God have mercy upon us.
My Lord.
Jamani, jamani, yani usiku wa leo, hey, yani usiku ulipita lakini maswali hayakulala.
Unawezaje sasa kulala kirahisi namna hiyo? Yaani wewe mzee Hamisi wewe acha tu. Yaani mimi nililala macho yalikuwa yamefungwa, lakini sasa akili yangu ilikuwa macho kuliko kawaida. Yaani nilikuwa niko macho huko ndani, lakini nje ukiniangalia nimelala.
Mzee Hamisi na mke wangu Chikunde, jamani, najua nimewaweka kwenye hali ngumu, lakini basi mnielewe na nyinyi jamani. Kimaro, Kimaro, yani Kimaro, nisikilize vizuri. Mwanaume huweka familia kwenye hali ngumu anapokwepa kusema ukweli mapema. Yaani unapofichaficha ukweli na kuendelea kukaa nao kimya, hivyo unaweka familia kwenye hali ngumu. Haiwezi familia kuwa kwenye hali nyepesi na hali njema na ustahimilivu wakati wewe kuna mambo ambayo unayaficha. Kimaro, hilo ndilo nalokueleza mwenzio.
Jamani Kimaro, usijitetee tena, usijitetee kabisa. Sema tu uliishije kufikia hapa.
Jamani, ilianza tu kama mzaha wa maisha, nikadhani ninaweza kumudu. Sasa si ndo hata mimi mwenyewe tu, yani ndio maana nawaomba jamani mnielewe.
Kama watu walikuwa hawajui sura za watu ambazo wamevurugwa na nyuso za watu waliokula usingizi wa mawazo, wanatakiwa leo wahudhurie nyumbani kwenu humu ndani wawatizame.
Hivi kwamba ukoje wewe lakini? Kwani unaingiaga humu ndani kama ni choo chako vile? Kwani unakuwa na dharau hivyo? Alafu leo yani sio siku nzuri kabisa yani. Leo hatuna nguvu ya utani kabisa yani.
Mbona kama umepaniki mama? Ndio maana leo utani wangu una nguvu zaidi, kwa sababu ukweli haombi ruhusa. Lakini jamani, kabla hatujamaliza siku ya leo, natamani mimi nimuulize Kimaro swali. Yaani ni hivi, ngoja nikuulize swali, yani la kisikukuu sikukuu hili. Kama ungeandika barua ya sikukuu, eti baba Kimaro, wewe ungeandika kwa kalamu gani? Ya ukweli au ya kufuta makosa? Ila Kimaro, yani wewe.
Yaani kwa sasa hivi mtu anayenipa pressure zaidi ni wewe Komba. Yaani kila siku unanipumulia pumzi ya moto. Yaani hivi unafurahishwa sana na maisha yetu eti Yaani wewe hunipe hata nafasi ya kupumua.
Sasa wewe Kimaro, nafasi ya kupumua inakusaidia nini? Kwa sababu pumzi yako tu yenyewe haina maana. Cha zaidi, sikukuu haitoi nafasi ya kupumua, inataka majibu tu.
A few moments later.
Jamani Salum, kaenda kununulia vitu wapi? Mbona nichelewesha hivi? Yaani ila nikikumbuka kiswala la Kimaro linanikosesha raha kabisa. Yaani na mimi Aisha, kilichonifanya niingie mkuku mkuku kwa Kimaro sijui ni nini. Yaani da, nilijua niingie kwa tahadhari, lakini moyo hauendi kwa tahadhari. Kwa upuuzi wangu sasa nilisikia maneno matamu, nikaona ahadi, nikasahau kuuliza mwisho wake. Ne Salum, basi si arudi tuondoke. Alafu sikukuu ya Valentine yenyewe iko njiani inakaribia.
Kumekucha, kumekucha.
Na bado niko njiani mimi mwenyewe. Na kama mimi ni kosa, basi ni kosa lililorudiwa mara nyingi. Kwa mimi naloliona hapa jamani, Kimaro, mimi naona hakuna anayekushambulia, lakini kila mtu anataka ukweli wake. Yaani mimi mwenzenu jamani, kwa upande wangu nilisimama pembeni muda mrefu nikisubiri mume wangu arudi kwangu kiakili.
Kusema ukweli mke wangu, mimi mwenyewe hilo sawa, ndio ninakiri kwamba nilikuwa hapa kimwili, lakini akili yangu kidogo tu, lakini ilikuwa mbali.
Tokea mwanzo ndio maana mimi nilikuwa nasema mwili mmoja akili mbili, huleta ajali ya hisia.
Sasa Kimaro, je, bado unaniona kama mkeo?
Ndiyo mke wangu Chikunde, bado nakuona kama mke wangu. Kwani unadhani mimi nakuonaje?
Sasa wewe mwenzangu na mimi ndio bila matendo ni sawa na zawadi ya surprise bila kufungwa ndani ya karatasi. Hii ila na wewe mwenzangu wewe bwana.
A few moments later.
Eh? My Lord, I wonder.
God have mercy upon us.
Kumekucha, kumekucha.
Jamani, hebu ngoja kwanza niweke hili jambo sawa. Sikukuu sio adhabu, ni kioo.
Kweli mzee Hamisi ni kioo, na wengi hawapendi vioo kwa sababu vinaonyesha ukweli bila kupamba pamba.
Lakini Kimaro, hivi kwa nini unapenda sana kona kona? Kimaro, leo mimi sitaki maelezo marefu, nataka mwelekeo.
Hata mimi basi, hivi unadhani kwamba napenda kona kona? Hakuna, yani ni hivi, hata mimi nimechoka kuishi kwa hofu ya kukamatwa na ukweli.
Sasa kama na wewe umechoka jamani kukutwa na ukweli, si basi acha kukimbia kimbia.
Sema za ukweli, yani ile ukweli.
Sema baba, sema. Tuko hapa kama unavyotuona tunausubiria huo ukweli.
Yani da, acha tu nijisemee tu, maana haya mambo bwana. Yani kwa upande wangu, yani mimi nakiri nilitaka vyote, familia na starehe, amani na msisimko.
Alafu na maisha nayo hayakukuacha salama, nayo maisha yakasema uchague hili au lile, au uchague uadhibiwe.
Kimaro, kusema ukweli umechelewa kusema, lakini bado sijafunga masikio.
Jamani, mi naomba tu kamuda kidogo. Mke wangu Chikunde, nipe muda, nahitaji muda wa kurekebisha.
Muda bila shaka unaweza ukapewa Kimaro, lakini tu kumbuka sikukuu haishi bila kumbukumbu au kumbukizi.
Yaani hili tumeamua tu kuliacha tu lipite kwa usiku huu tukapumzike, lakini hapa hakuna bado suluhisho. Yaani hapa bado maamuzi hayajafanyika kabisa. Uamuzi bado haujafanyika.
Hapa hamna mwenye maamuzi hapa. Kuna cha maamuzi hapa. Hebu mtizame. Ngoja tuone.
Eh? My lord, I wonder.
God have mercy upon us.